Ungechelewa na mimi ningekuzaa. Hawa ndio viumbe hawa. Hawa ndio viumbe ambao mama anamkosea kosa moja, anasema kuanzia leo wewe sio mama yangu. Nene nene nene. Unajiuliza, una ujasiri gani wa kumzila mama kwa kosa moja? Umekaa kwenye tumbo lake miezi 9, ulibadilisha tumbo lake kuwa uwanja wa mazoezi. Kuna wakati ulikuwa unacheza gym ukiwa kwenye tumbo la mtu, ukasahau kwamba kwenye tumbo lake, unapiga Pepsi, unagonga vichwa, unaruka sarakasi, mpaka mama anasimama na stack, anasubiri umalize gym. Amebadilisha jinsi ya kutembea, inakuwa kama gari la mkali lilopata pancha. Lakini ili tu wewe uje uzaliwe sawa sawa, leo anakosea kosa moja tu, unasema kuanzia leo mimi na mama basi. Hivi kweli wewe una akili timamu kweli kiumbe wewe? Unamzila baba yako. Ha, mimi baba simuhitaji tena. Nene nene. Kweli. Katoto fulani kakamwambia baba yake, sasa nimepata hela, sitaki usumbufu. Hesabu gharama zote toka nilipozaliwa mpaka sasa, nikulipe tuishane. Hesabu kila takataka zote. Baba akasema vingine vyote nimekusamehe, nataka kitu kimoja tu. Akasema kitu gani? Akasema twende hospitali. Akasema kufanyaje? Akasema nachotaka ambacho ni cha kwangu hasa. Hivi vingine vyote nilikuwa nanunua dukani na nini, lakini cha kwangu kabisa kilichotoka mwilini mwangu ni damu. Kwa hiyo twende hospitali ninyonye damu yote. Kama nitapata ndoo, nitapata kasado, nitapata kitu gani, nichukue damu yangu yote, uanze na ya kwako. Akasema sasa dingi hapo umefika pabaya. Akasema wewe umeniruhusu nichukue kila cha kwangu unilipe. Sasa mimi nimekusamehe vyote, nataka damu yangu. Twende sasa hospitali. Yule kijana akasema I'm sorry daddy. Wakati mwingine vijana akili sijui ziko wapi, naomba nisamehe. Kapiga magoti, akili zikamrudia. Kwa hiyo hawa viumbe hawa pasua kichwa. Tukakwambia huwezi kuishi nao mpaka tumekufundisha jinsi ya kuishi nao, vinginevyo utateseka. Vinginevyo kuna watu hapa mnasema nilikosea kuoa, nilikosea kuzaa, nilikosea kufanya nini. Hujakosea. Hawa viumbe wote wanafanana. Amen. Na ukiona aliyebadilika ni neema ya Mungu imefanya kazi, ambayo mpaka leo ndio tumeona niko hapa kukufundisha ili uwe mtamu kwa wenzako. Wenzako wafike mahali waseme tunamshukuru Mungu kutupa huyu mtu. Lengo la mafundisho haya wenzio wasijute. Yaani mke wako asijute, mume wako asijute. Kwa nini? Wanadamu Mungu alituweka duniani tuishi kwa raha, starehe. Lakini hatuwezi kuishi peke yetu. Tunaishi na wewe. Kwa hiyo tusaidie kuishi kwenye dunia ya baba yetu, tuenjoy kwenye dunia ya baba yetu tukiwa na wewe. Kwa hiyo ndio maana haya mafundisho tunatamani ya kufinyange, ufanyike baraka kwa wenzako, sio balaa. Amen. Maana sasa watu hawajawa baraka, wamekuwa balaa. Unafika mahali mwenzako anajuta. Kwa nini ajute? Jana tulishia pale, nilikuwa nasema kuna watu wengine anafika mahali anajuta na mke wake, anajuta na mume wake, na hawezi kuchomoka kwa sababu kina mzee Bundi walishapiga misumari. Walipiga misumari, alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo. Hata sasa babu, hawa huyu mtu unayemuunganisha, una uhakika huyu yuko sawa? Maana nilishawaambia ndoa tofauti na gari. Gari kabla hujanunua unaenda na fundi, anakuangalizia kilomita, ulaji wa mafuta, limetumikaje, uzima wake, kila kitu. Anakagua wiper, sijui side mirror, sijui vitu gani, anakagua vitu vingi, anasema hii iko sawa, lipa.
Kilomita zilizotumika. Unagundua ulaji wa mafuta na huwezi kurudisha yadi, ulishaondoka nalo. Kina mzee Bundi walishapiga misumari tena, walikuhoji utakuwa tayari wakati wa shida na tabu. Ulikiri mbele yao kwa sababu ulikubali, kwa sababu ulikuwa bado hujatesti mtambo, ulikuwa hujajua huu mtambo naweza kuishi nao. Ndio maana jana nikasema kama ingekuwa sio sheria ilishawekwa na Mungu mwenyewe, nilisema watu wangekuwa wanatupa muda. Kina mzee Bundi wanasema kuna ndoa part 1 na part 2. Part 1 tunakukabidhi kama kanisa, nenda mkatesti mitambo. Kama mnaweza kuishi, mdomo wako utauvumilia, matusi yako utayavumilia, madharau yako utayavumilia. Ukikaa naye miaka miwili ndio mrudi. Sema mchungaji, huu mtambo utauweza. Mdomo wake sio mbaya sana, kejeli zake sio mbaya sana, dharau zake, kisirani chake hakichukui muda mrefu. Akizira siku mbili ya tatu anaanza kuongea, kwa hiyo nitavumilia. Sijui huyu yuko hivi. Kwa hiyo utarudi hapa unasema mchungaji naweza. Ndio sasa uweke misumari inchi 6 alichokiunganisha Mungu ngao. Sasa misumari inapigwa, mtambo haujatestiwa. Ndio unafika nyumbani unagundua yani majanga. Kama tungewaambia watu wakapigwa katesti, kuna watu wangekuja hapa nasema ehe, vipi? Amesema nimenyosha mikono. Nini mzigo wenu chukueni, niangalie mtu mwingine, huyu siwezi. Lakini sasa bahati mbaya hamna kupima. Umebeba umeondoka nao, ndio unagundua jinjini mbovu, sijui kila kitu nini, halipigi starter mpaka usukume liwake, mpaka ufanyeje, yani shida tupu. Na huwezi kubadilisha. Ndio maana tunaandaa semina hizi ili hilo gari bovu ulilolichukua bila kulipima lilete sasa garage. Ndio tuko hapa sasa, nafunga nati, nafunga side mirror, wale ambao walikuwa hawana breki wawe nazo, ili uwe na kiasi. Sio bebe bebe mpaka mnalala bebe mwenzo mpaka nashindwa kulala. Yaani kosa moja unapiga makelele usiku mzima. Ndugu, uwe na breki. Tukufunge side mirror, maana sasa kwenye familia nyingi ni ajali. Ukipinda kushoto, maana ukujua mwenzako anakuja huku, yaani ni ajali, ajali, ajali humo ndani, hakueleweki, hakusomeki. Wengine ndio breki hazipo. Mke wa jirani kapitia, katoto ka shule kapitia, breki hamna. Wewe uwe na breki kwamba huyu sio mke wangu, mke wangu nimemwacha nyumbani. Unaka huyu mwanafunzi, mimi ni mtu mzima. Huyu mwanakwaya mwenzangu, siwezi kufanya uzinzi na mtu ambaye naimba naye kwaya, lazima nifunge breki. Huyu sasa wewe breki hazipo, kila unayemuona unapitia, breki zimepotea. Muulize jirani yako, una breki? Yaani kuna watu breki hazipo. Mbona ufungi ukiona mke wa mtu? Mbona ufungi ukiona kahaba barabarani? Mbona ufungi ukiona? Yaani wewe ni kila aliyevaa sketi saizi yako, kila aliyevaa suruali saizi yako. Kwa sababu gani? Breki huna. Ndio nimekuja leo nizifunge breki, uanze kuwa na breki ili usimuumize mwenzio. Nilisema hapo hakuna kitu kinaumiza katika maisha ya familia kama kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu. Unajua inauma. Nilisema siku moja watu wakachukia, lakini ngoja nirudie tena ili wanaonichukia wanichukie vizuri. Nilisema kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu ni maumivu. Wewe fikiria, wewe unajitunza, unakataa wanaume wengi wenye hela, unakutana nao barabarani, wengine mpaka suruali zimelegea kwa pochi nene, lakini unasema katafute mkanda ufunge suruali, halegei mtu hapa. Mimi na Najiheshimu. Wewe unani unakataa mpaka kazini kwako bosi amekufukuza kazi, kisa ulimkatalia. Wewe amekunyima na pesa za mikopo, kisa ulikataa. Unamtunzia heshima mumeo, alafu nakuta yeye anatembea na kibinti hakijulikani kilioka mwaka gani, hakijulikani kikoje. Yaani amekuacha wewe unayejilinda, unayejitunza, anaweza kutembea na watu wengine huko. Unajua inauma. Unajua bora wote muwe wa kufanana. Ndio maana Biblia imeandika vizuri sana. Nasema nitakupa mke wa kufanana na. Maana usije ukawa unaombea mtu aende jehanamu, aingie kwenye mateso. Kwa hiyo maana tunaandaa mafundisho haya, na mimi napenda kuchomekea kwa makusudi, kwa sababu tukinyoka tu nani tukasema leo tuandae semina za ndoa, hamuji. Sasa hapa ndio nimewabananisha, sasa ndio nachomekea humo humo. Nafundisha na mengine narudi huko, nafundisha na mengine narudi huko. Maana hasa ambao ni wabishi kuja kwenye semina wanaume. Sijui kwa nini wanaume ukiandaa semina za ndoa hawafiki. Hasa kwa kuwa mko hapa, nachomekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea na hii somo. Kwa hiyo tunatamani kuona uwe yule ambaye mwenzako alimtarajia. Nasemaga siku zote, kila mtu anawaza kupata vitu vyema, vitu vizuri, lakini tunasahau kujiuliza, mimi mwenyewe nina sifa hizo ambazo nataka huyo mwenzangu awe. Sasa wewe unataka uwe mwaminifu, wewe unataka mke mwaminifu, mume mwaminifu, wewe hujatulia, inaumiza. Kama kwamba mwenzako amejitunza, yaani mwanaume umejitunza, alafu mke wako anatoka. Wengine mko kwenye uchumba, mmewekeana kabisa ahadi, hatufanyi ujinga mpaka ndoa. Na mwanaume umejikoki kweli kwamba kweli huyu ndio wa kwangu, hamna ujinga mpaka ndoa. Unampa za saluni, unamnunulia viatu, unamnunulia nguo, maana unaogopa kwamba nisipomhudumia wasije wakajitokeza Red Cross wakanisaidia. Kwa hiyo unaamua kujipinda, unampa matumizi yote, kila kitu. Alafu unakuja kushangaa kumbe ahadi mliowekeana wewe mpaka ndoa, yeye mwenzio anashughulika kule. Unajua inauma. Inauma. Sasa ndio itokee unakuja kufunga naye ndoa, alishafungwa goli tayari. Unashangaa mnaenda nyumbani, mwenzio anatafuta malimao. Mwenzio anasema kichefuchefu, sijui nilikula nini kwenye ukumbi. Ha? Kichefuchefu. Akili na kiliki ndio. Tukapime malaria. Sasa tukapime. Unamzunguka dokta. Angalia cheki na nani hii. Anakuambia huu mwezi wa pili. Ha? Ndio hizo kesi wachungaji mnashughulika nazo mpaka unaitika abe. Maana ulishapiga misumari hapa. Anachomokaje? Ndio kijana anakuja anasema mchungaji nilifunga na mke wa mtu. Sasa mke wa mtu namna gani? Watamwangalie. Tayari. Unafanyaje baba? Na uzoefu wako wote. Hiyo ndoa unavunja iendelee. Kwa hiyo kuna vitu mpaka unaishiwa ya kumshauri. Na uzuri tuna kichaka chetu tunachokimbilia mara moja. Ukizidiwa unasema tumuombe Mungu. Awe msaada wenu, tumuombe Mungu. Mengine sio ya kumuomba Mungu, ya kutumia akili. Mnafanyaje? Kwa ndio maana tunaposema haya, ninakuokoa wewe ambaye una mpango wa kuolewa, una mpango wa kuoa. Usiharibike ukaja kuharibu mambo huko mbele, ukaleta machungu kwenye familia yasiyotibika. Unajua kuna machungu mengine hayaponyeki kirahisi mpaka neema ya Mungu ishuke. Kwa hiyo kabla hujaharibika sana, ndio maana naona uje hapa Chumba saba, kila mmoja umemwahidi na kuoa. Alafu sasa uishie tu kusema na kuoa, unaenda mpaka nje ya geti. Ndio maana kuna ndoa nyingi tunafunga kanisani, vijana mabinti hawashangilii. Mchungaji piga makofi, vibinti viko hapo tu. Kumbe kibinti kinasema shindwe na alegee, aliniharibia maisha, ni kumbe na mtu mwingine sijui kitu gani. Ninyi mabinti wakati mwingine mnajiharibia nyewe wenyewe. Mimi niliwaambia mbinu ya kukomesha matapeli hawa mpaka sasa hamuitumii, au na nyewe wenyewe ni saa 10 kasoro. Inakuwaje tunawapa mbinu hamzitumii? Niliwaambia kijana akija akikwambia anakuhitaji anataka akuoe, mwambie jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa namuomba Mungu sana, kumbe amejibu maombi. Ndio, mwambie asante sana, sawa. Kifika Jumapili baada ya ibada, mwambie mchungaji anaita pale ofisini. Mchungaji, kuna nini? Sijui. Anaingia tu mlango wa kwanza, anapita hapo kwa mwinji, anaingia ndani na wewe unafuata. Anafika kwa mchungaji, mko wote. Mchungaji kuna nini sasa? Ni mimi nimekuleta. Sema baba mchungaji, namshukuru Mungu. Nilikuwa namuomba Mungu sana ili anipe mwenzangu. Ndio akaja huyu. Nimemuuliza mara tatu, uko serious kwa jina la Mungu Baba? Amesema ndio. Uko serious kwa jina la Mungu Mwana? Amesema ndio. Uko serious kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu? Amesema ndio. Ndio maana nikaamua nimulete kwako, kwa sababu uchumba sio uchawi. Ni kitu ambacho ni cha baraka. Nimeona uchumba wetu tuanze kwa maombi. Na wewe ndio baba yetu wa kiroho, utuombee tunapoianza safari ya uchumba. Ukituombea hapa ofisini, isiishie hapa. Peleka na kwenye matangazo ya Jumapili ijayo. Ili Jumapili ijayo utusimamishe kanisani kwamba tunamshukuru Mungu, binti fulani na kaka fulani wanaanzisha safari ya uchumba. Kama kuna watu walikuwa wanawaangalia, application is full. Sasa application imejaa, wengine tafuteni kwingine, tusimame mbele mtuombee. Kama huyo kijana alikuwa tapeli, unaanza kumuona hapo hapo kwa mchungaji anavyojikanyaga kwamba oh, umefanya haraka haraka. Nilikuuliza mara tatu, nilisema kwa jina Mungu Baba, uko serious? Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Leo unasema namna gani? Eleza, tuko mbele ya mchungaji. Anapoanza kujikanyaga kanyaga na kuondoka, ndio mwambie nenda tapeli. Ulifikiri mimi natapeliwa kirahisi? Mimi ni mtoto wa watu, nimelelewa, sidanganyiki. Yesu ni Bwana, nataka ndoa yenye heshima. Kama ulikuwa unatafuta viwanja vya ndondo, katafute huko mitaani. Mimi ni uwanja wa Mkapa. Nataka ligi iliyosajiliwa, sio ligi hovyo hovyo hapa. Viwanja vya ndondo viko mitaani. Mimi ni binti wa watu, nimelelewa. Yesu ni Bwana, siwezi kumkosa Mungu wangu eti kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Hapana, lazima nijiheshimu. Sasa na nyinyi mnajirahisi eti soko limeisha, kwa hiyo ukimkatalia sasa si ataenda kwa mwingine, si aende. Sasa mwisho ndio mnaumizwa, mwisho unaumizwa, unabaki unalia, unatafuta sumu, unatafuta nini, mchungaji niombee nini, ameniacha. Sasa kama amekuacha kuna shida gani? Si unatafuta mwingine? Angeniacha tu hivyo hivyo. Ehe, kwani mlienda zaidi ya, ndio maana yake. Sasa wewe ulikubalije? Ulikubalije kujirahisi kiasi hicho? Na wanaume ni kama mamba, ukisha jirahisi wakajua kabisa huyu amekutongoza, umekubali, anajua huyu ni mteremko, anawakubali na wengine hafai kwa wife material. Ndio shida wanaume. Wewe unafikiri nikijirahisi ndio nitampata, mwenzio ndio ukijirahisi anakukataa. Amen, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana mko hapa, wanaume mnafilisi na kuchezea hisia za dada zenu. Kwa nini mnawaumiza watoto wa watu? Umewapanga foleni na unajua kabisa siwaoni, alafu unaendelea kuwachelewesha. Wanakuja wanaume wa kweli, dada nikuoe, anasema nina wa kwangu, nina wa kwangu. Kumbe jitu lenyewe tapeli. Ndio maana ukiniambia twende nyumbani kwa wazee, ninasema ngoja tutulie kwanza, tusifanye haraka.
Ukiona anaogopa kukutambulisha, shituka. Kwani anaogopa kupeleka kwao? Kwani hataki mwende kwenu? Kwani hataki mchungaji wako ajue? Kwani hataka yawe siri siri? Anataka kufundisha ushirikina. Sasa pepo likaanza, likajua huyu hamnazo kabisa. Nikamwambia siwezi kutoka mpaka mniletee chips kuku. Yule basi akasema, nayaelewa haya, hayataniagi haya. Kimbia mkalete chips kuku. Pepo nilipoona huyu mshamba kabisa nikasema alafu unishirikishe na meza ya Bwana. Mchungaji akasema leta nani? Ndio bubu kamuone. Sasa yule ni bubu ila anasikia. Si unajua wako watu bubu ambao lakini anasikia. Kwa hiyo akamwambia yaani akamsukuma mchungaji. Akamwendea yeye. Unajua pepo, ninachotaka kusema sasa. Pepo halifuati sauti yako wala umesema kwa nguvu wala kwa vitisho, linaangalia nguvu ya Mungu ndani. Yule bubu akaliendea pepo. Pepo nikafyatuka. Yule akawa huru. Mchungaji akashangaa. Bubu ameokoa jahazi. Halikula chips kuku wala alikushirikishwa, aliliokoa bubu. Likaondoka, yule mtu akawa mzima. Amen. Mwambie jirani yako usinidharau. Nimebeba kitu cha kimungu hapa. Usidharau kwa sababu eti mnakaa familia moja, eti mdogo wako, eti kaka yako, eti sisi tunasali wote vijana, tunataniana. Ukifika wakati wa kuwa serious na shetani, nipe heshima yangu. Haleluya. Useme huyo tunataniana hapa kwenye kwaya, tunapiga mazepo popote. Shetani ananitambua mimi nani. Kama wewe huwezi kuniheshimu, shetani ananiheshimu. Kwa hiyo niache nifanye kazi yangu. Kama nasikia tumbo linauma, mwambie tu jirani, bwana niombee, nasikia tumbo sio maana kwaya mwenzangu ataniombea kweli. Dharau hizo ndio zinakuponza. Utaendelea kukaa hivyo. Mwenzako anasema bwana, unatafuta mchumba wetu kuombee. Uniombee wewe. Yawezekana muujiza ulikuwa na huyo. Ungekubali akubandika mkono tu pa, kesho mchumba. Pa, kesho kutwa tayari katoto kanakuja. Sasa dharau ndio zinazokuponza. Zinakufanya wakati mwingine ufunge safari ufuate mtu Morogoro, ufunge safari ufuate mtu Dar, ufunge safari ufuate mtu mbali. Watumishi wako hapa. Unasema siwezi kuombewa na wahubiri wa Kibaha. Unataka wa wapi? Wa Dar. Halafu mnapishana. Wa Dar naye anasema niende wa Kibaha. Kwa mnapishana huko barabarani. Mwangalie jirani yako, mwambie usinidharau, nimebeba kitu cha kimungu. Mwambie usinidharau, nimebeba kitu cha kimungu. Haleluya. Kwa hiyo kiburi cha maeneo kinasumbua. Watu wanajiona wao wako vizuri. Ndio maana ukisema naimba praise, wanakuuliza kanisa gani? Tumbi, Tumbi. Kuna praise siku hizi. Yaani anataka kusema naimba praise Kariakoo. Praise you wapi? Mbezi Beach. Praise you makanisa makubwa makubwa. Wakati watu wako Tumbi hapa wana sauti. Mungu amewaweka wako vizuri. Lakini maeneo, haleluya. Mwambie tena jirani yako kwa mara ya mwisho, tuheshimiane ndugu. Usinidharau, nimebeba kitu cha kimungu. Sije ukakosa upako bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiburi hakifai. Ndio maana hapa anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, na Mungu hajawahi hata siku moja kuwa rafiki na mtu mwenye kiburi. Shetani alishushwa hivi hivi. Shetani amependelewa katika malaika wote, yeye katunukiwa kuwa kiongozi wa sifa mbele za Mungu. Kuna watu wa ajabu sana. Mwanadamu wakati mwingine tunasema naanguka katika dhambi kwa sababu uwepo wa Mungu anahisi tu kwamba sijui Mungu ananiona, sijui nini. Sasa shetani yuko mbele za Mungu kabisa, anaanguka na kiburi. Mungu amempendelea. Alafu bahati mbaya sana, Mungu akikupa kitu bwana, saa nyingine hanyang'anyi, ila wewe ndio utakaye kichafua. Yaani Mungu amempa upako sio wa kawaida. Pako anapita mpaka kwenye moto, mpaka malaika wenzake saa nyingine wanamsujudia, wanafikiri wamemuona Mungu, kumbe mwenzao. Na hii ndio hatari. Ukiwa Na watu wamefika mahali wanakuheshimu kupita viwango. Muombe Mungu akupe unyenyekevu. Ndio mahali pa anguko lako, ndio mahali pa kupotea. Ndio maana ukifanya kitu chochote vizuri ukaona watu wanakusifia, fanya kama alivyofanya Yesu. Akasema mwalimu mwema, akasema hey, mwema ni mmoja. Na Eluna, muulize jirani yako, wangekusema wewe ungefanyaje? Ni kichwa. Leo hii watu wengi wamepotea. Ndio maana mtu mmoja akasema, mtumishi, nakuombea huduma yako iwe kubwa sana. Nikamwambia lakini ushike mawili, ikiwa kubwa hutanipata. Akasema kwa nini? Nikamwambia gari kadri linavyoongeza tani ndivyo linavyozuiwa barabara zingine. Wewe unaweza kuliona container linaingia vijijini kuchukua mizigo. Kwa hiyo unaposema niwe container, maana yake nisikufikie. Nikamwambia niombeni niendelee kuwa boda boda, ila niombeni siishiwe mafuta. Niombeni niendelee kuwa bajaji, ila niombeni siishiwe mafuta, ili nifike mpaka kwenye tusharika ambacho twingine watu hawawezi kufika. Tusharika ambacho kuna watu kitaja majina yao hayawezi kwenda huko. Wameshakuwa mikontena. Watakuja da, watafanya mkutano mmoja tu. Mbagala watamtafuta, lakini pa kufanyia wapi? Timu aliyo nayo ni kubwa kuliko. Mtamlaza wapi? Mwisho mnajikatia tamaa. Lakini akina Mgogo wala muwe watano, injili itakuja. Haleluya! Yaani uwe wewe na familia yako kwamba sasa familia yangu tunahitaji mkutano, takaa hapa. Injili itahubiriwa, kitaeleweka. Kwa nini? Kwamba wengine sisi ni boda boda, hatuna mipaka. Kuna kamtaa fulani kako huko ndani, ukifika unapokwenda Chanika kuna mahali wanaita Kinyamwezi. Halafu ukifika hapo ndo unaingia, kanaitwa Viwege. Tulienda na mdogo wangu, kanaitwa Viwege. Sasa wanamuuliza mwinjilisti, hivi tukimuita yule anaweza kweli? Mwinjilisti akasema mnamtaka nani? Akasema Mgogo. Lakini kamtaa ketu kadogo hawezi kuja. Akasema mimi Mgogo naye mfahamu anaweza. Akasema wewe. Yaani kuna watu sio wametuweka level gani ambayo sisi hatuko huko. Wakasema sikaongee naye. Akawaambia amekubali. Akasema kweli? Yeye mwenyewe au atatuma mtu? Akasema yeye. Tumeenda kule na mdogo wangu kwenye seminar, hawakuamini. Ndio wakagundua kumbe mtu mwenyewe simple tu. Kumbe mtu mwenyewe wa kawaida sana. Haleluya. Mwangalie jirani yako mwambie Mgogo wa kawaida sana. Yaani kokote sisi tunakwenda, madamu pana watu. Mmoja lini alikuta na ubiri kijijini, watu wamekaa hii, yani ka grupu kadogo kako hivi. Akasema sisi mjini tunakuhitaji, unasema ratiba zimejaa. Unakuja kuhubiria watu 10 hapa. Nikamwambia hawa watu 10 ni wa thamani sana, kwa sababu maelfu nayo yajua yalianzia na wachache. Haleluya. Na ndio maana ukiangalia diary yangu sasa imejaa mpaka mwaka kesho mwezi wa 5. Hapo katikati pope ni hapo pote full pamejaa. Lakini sehemu nyingine ni vijijini, hakupitiki kwa magari, ni boda boda. Unafika kule yamebakia meno, ndio yanajulikana huyu aliyekuja ni kiumbe. Vumbi limekuumeoga vumbi kweli kweli. Kwa ndio maana nina nguo za kijijini, ukiniona huwezi kuamini kama ni mimi. Na mizura ya kijijini, piga mzuru utafikiri ninja. Lakini ndio unaenda unawatafuta watu, na hao watu wakiokolewa, wakibadilika wakawa vizuri, ndio hawa ambao wengine wanahamia na mjini. Maana nyewe mkishafika mjini mnasahau kijijini mlikotoka. Hamna habari, mnapandisha magorofa, mnapandisha miradi, zile hela kwamba mtenge angalau nusu ya mapato ya kanisa tuende vijijini tukahubiri injili. Hamna habari, mnashindania tu migorofa. Hey, kanisa letu lina kitega uchumi. Hicho kitega uchumi sasa kinachuma wapi? Kwenye mambo ya kiroho. Ni makanisa machache ambayo wanatumitaa huko, wanatutunza, na kenyewe wanakachagua ambako angalau kanafikika, na kenyewe kanaishi kaadabu. Lakini mjini hamna habari kwamba mlitoka kijijini, hamna mpango hata kwamba mjiorganize kwamba jamani, watu wa Tumbi tupeleke timu ya mwinjilisti iende Umasaini kule ndani. Hamna habari, mnataka kukaa tu hapa hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie unatokea wapi kijijini? Mara ya mwisho kupeleka mkutano kwenu lini?
Lini mara ya mwisho ulipeleka ukaorganize wenzako watano mkaenda kijijini huko mkapiga injili angalau wiki mkarudi? Biblia inasema asiye wajali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa asiyeamini ni nani? Wakati hata shetani mwenyewe anaamini na kutetemeka. Yaani unakuwa mbaya kuliko shetani. Kuna wimbo mmoja, sijui uko namba ngapi baba? Maana huyu baba ni mwimbaji, alafu unaimba mpaka uzee. Sasa kuna wazee madini. Kuna wimbo unasema ipo siku uta sijui wale wazee na majirani, siukumbuki vizuri, si uko namba ngapi, lakini mwimbaji anasema ipo siku utaulizwa. Na utaulizwa wale wa nyumbani mwako umewaletea injili. Wengine mna vihela hela hapa, unashindwaje kusema Mgogo na kutuma kijijini kwetu? Chukua nauli nenda, mimi niko busy hapa na kucholea ramani. Utakwenda kushoto, utashukia kituo fulani, utakwenda hivi, utaukuta mti, kuna njia panda, utanyosha upande huu mpaka utakapofika kijijini. Mimi kule nitakula mihogo, nitakula mahindi, lakini injili itahubiriwa. Utaihubiri injili, thawabu ya watu watakaokata shauri kijijini ni ya kwako wewe. Wewe unaendelea na kazi za Magufuli, injili inahubiriwa kule. Sasa wewe kwa kichwa chako kilivyo kibovu unakumbuka tu kwenda kusimba makaburi, unaijali mifupa baadaye ya watu walio hai ili waokolewe, siku watakapokufa wafe vizuri. Huna habari. Amen. Haleluya. Siku mimi ninapoenda kuhubiri kijijini kwetu, kuna mtu mmoja akasema Biblia inasema nabii apate heshima kwao isipokuwa na. Nikamwambia huu unaangalia pia na content yenyewe ilikuwaje. Nikasema mimi huku kijijini siwahi, tangu nimeokoka sijaiba mayai ya mtu, sijachukua mke wa mtu, sijafanya. Kwa nini wasiniheshimu? Na mikutano inakuwa mikubwa kweli. Yaani wanasema amekuja mwana wetu anayehubiri huko duniani amekuja. Wanakuja pale wananiheshimu sana. Na mimi nahubiri kama sijazaliwa kwenye hicho kijiji. Sasa wewe unatamani tu wakupange hapa. Mchungaji anipangi, anapendelea. Wewe kwenu tu kwenyewe kumekushinda, ndio uje kufanyia mazoezi hapa. Aliyekwambia hii madhabahu ni mpira wa matambara, kila mtu aje kupiga dana dana nani? Yaani wewe kwenu uwe umeshinda kuhubiri, unataka kutuhubirie sisi hapa? Aliyekwambia tulikuja wapagani hapa nani? Amen. Haleluya. Wangapi wanasema Mungu anisaidie nipeleke injili nyumbani kwetu? Mungu anisaidie. Yaani Mungu akukomboe kweli, akusaidie uwajali wale wa nyumbani kwenu. Lakini najua wengine mnaogopa kwenda kwa sababu ya yale niliyosema Jumapili jana. Uliahidi vitu mpaka leo hujatoa. Ulipokwenda kijijini ukawaambia nitatoa mabati, nitatoa kitu gani, nitatoa. Barikiwe sana mtumishi. Sasa inaenda kunywa na soda. Lakini kijijini. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao waliahidi kule kijijini kwao kwamba oh, mimi nitajenga, nitafanya hiki, lelelele, alafu hujafanya. Sasa unaogopa kwenda, nikienda wataniuliza mabati yetu. Hivi kwa nini una kiherehere lakini? Kwa nini uliahidi alafu hujatimiza? Mikwara natoka ndaa. Ndio tunajenga hapo, sijari mabati ya mabaki mangapi hapo? Yaani kama vile hujazaliwa huko. Kubadilika na lugha kabisa. Rafuzi ya Kinyakyusa kuisha, Kichaga, rafuzi ya Kimasai yote imepotea, rafuzi ya kini umekuwa sasa kama Mzaramu fulani hivi. Mpaka unaigiza na Kizenji. Wanakuambia oh, sasa yamebaki kama mabati mangapi? Hayo mniachie nikirudi da, just call me, call me. Unaongea Kiingereza uliwasomesha wewe. Watu unaacha namba hapo kwa mikwara kwa sababu umewaahidi kwamba utamaliza mabati hayo 20 au 30. Wanakupa na mahindi, wanakupa na kuku. Yaani wanasema kuku kwa mgeni, sijui nini kwa mgeni, wanajua mabati yatakuja. Unafika mjini unaangalia namba, unajua ya kijiji unafunika simu. Ya kijiji unafunika simu. Halafu unakuja hapa waabudishaji wanatuabudisha na wewe unalembwa macho kama una dege dege tapeli mkubwa. Uliwadhulumu watu kijijini. Mpaka leo wanakudai. Ndio maana unaogopa hata kwenda.
Ukienda unaenda kama mwizi, unafika usiku unashinda hapo nyumbani, tutembee tembee kidogo. Hapana, hapana, nimekuja nyumbani nipumzike tu. Kumbe unaogopa utakutana na wazee wa kanisa, utakutana na nini wakati wa kuondoka usiku usiku. Mwangalie jirani yako, hana sura inayodaiwa huyu. Maana watu wanaodaiwa ukiangalia sura tu unaiona mifuko ya simenti, unaziona nondo, unaona tu kabisa huyu kijijini anadaiwa. Aliwaahidi. Wengine mliwaahidi mpaka ndugu zenu. Shangazi, hii nyumba usijali. Baba mkubwa, hii nakumalizia. Mama, nitakuletea vitenge. Na kiherehere cha nini mwenyewe huku da huku Kibaha kwenyewe una maisha ya kuunga na sorotepu. Alafu kuru unajinasibu, unajinasibu. Ndio mmefanya sasa tunapokea wageni tusiotarajia. Kwa sababu umejisifia da kazi nje nje, hela nje nje. Wakati wewe mwenyewe mpaka sasa huna kazi, unaunga tu. Mwangalie jirani yako, mwambie kama unadaiwa kalipe. Kalipe madeni ya watu ulioahidi kwamba utawapelekea vitenge, baba nitakuletea karedio, baba nitakuletea TV, baba nitakuletea generator, baba nitakuletea kitu gani. Uliahidi kwa mbwembwe mpaka baba kawa mpaka leo hakudai kwa sababu ulikuwa hajakopa kwako, lakini anajaribu kukusalimia tu, mwanangu mnaendeleaje? Salama baba. Oh. Anajua kwa kumsalimia atakumbuka generator, kwa kumsalimia atakumbuka karedio. Anakuta nakata simu na sema mjini. Amen. Kwa hiyo kiburi hakifai. Kiburi ni shida. Wewe mwenyewe nimesema unaweza kuishi na mtu mwenye kiburi kweli nyumbani? Au mama sema uwe na mwanaume mwenye kiburi, utakaa hapo kweli? Utakaa kwa mateso mno. Wenye kiburi ndio wale ambao tulisema kwenye kichwa chake hamna shukurani. Fanya chochote utakachokifanya, yeye anakitafutia makosa. Kila unachokifanya ndio wale ambao nilipokuwa nafundisha habari za somo la migogoro kwamba kuna migogoro ya aina nyingi, lakini kuna mgogoro mbaya, yani wa mtu mwenyewe, yeye mwenyewe anakuwa ni mgogoro. Unajua wako watu ambao yeye mwenyewe ni mgogoro tayari. Yaani kabla hajasababisha migogoro, yeye mwenyewe mgogoro. Kwa akijiunga na kwaya, mgogoro umejiunga na kwaya. Akijiunga na kanisa, mgogoro umejiunga na kanisa. Akichaguliwa kuwa mzee, mgogoro umekuwa mzee. Yaani ni mgogoro kwenye vikao, mgogoro kila kona, migogoro. Nyumbani mama unajitahidi kufanya hiki, haoni. Baba unajitahidi kufanya hiki, haoni. Kwa sababu yeye mwenyewe umebeba kama mama mgogoro. Unasema leo ngoja na mimi angalau ni msurprise, angalau mwanaume. Zamani tulikuwa tunasema mwanaume lambo, siku hizi zimepigwa marufuku. Sijajua hii mifuko mingine inaitwaje. Mmesema inaitwa mifuko mbadala. Sijajua, tutaipa jina tu huko mbele. Sasa zamani ilikuwa karambo, unashika karambo, mwanaume karambo kuingia ndani. Mwanaume kuzungusha tu mikono hivi, unaingia ndani kama umetoka toilet, heshima hamna bwana. Mwanaume shika kitu mkononi, weka hata papai, hata maparachichi, weka hata machungwa mangapi, weka hata kabiskuti. Yaani usiingie mikono mitupu mwanaume, ni aibu. Kwanza hata mama na watoto hawezi kukuchangamkia. Ukija mikono mitupu hivi, salamu nawe pokelewa nayo, utasikia hey, ndo unaingia. Yaani utasikia hey, ndo mmerudi. Yaani hana rudi na lambo. Rudi na lambo nyumbani upokelewe, utasikia hey, karibu watoto, baba yenu, vitoto huyu baba. Sio kama vinakuchangamkia wewe lambo. Amen. Wanaume wenzangu, uongo. Siku kienda na lambo nzito unapokelewaje mwingi? Eti mtumishi wa Mungu, unapokelewaje ukienda una kilambo fulani hivi? Wa! Utasikia pole na foleni, pole sina nini, pole ndio unapewa pole nyingi. Lakini nenda mikono mitupu uone kama mtu anakupa pole na nini, utasikia tu hey. Amen. Haleluya. Sasa siku nyingine baba unajitahidi kwamba angalau leo nipeleke lambo. Tangu na kamama mgogoro. Hata ile lambo haitambuliwi. Unamletea kitenge anakiangalia. Anasema hiki mama Manoza nacho, mama Menji, Na yule mzee wa kanisa yule nani anayesoma matangazo naye anacho kama hiki hiki. Kwa hiyo sasa tunakuwa kama uniform. Sasa yani ulishindwa kutafuta kitenge ambacho na mimi nitakuwa unanunua hiki utampelekea mama yako. Inakuvunja moyo. Unafika mahali mpaka unasema Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, kwa sababu nikikaa nayo itakurupuka, nikikaa nayo itazina kuleta zawadi kwa huyu mama. Bwana Yesu, nitunzie roho yangu. Unajikaza kipindi kingine tena unasema leo sasa namtafutia ambacho hajavaa mtu. Unatafuta, unamuuliza muuza vitenge, una kitenge chote ambacho hajavaa mtu cha kwanza? Anasema hivi ndio vimefika jana. Sema nipe hicho hicho. Namletea surprise. Mke wangu, surprise unampa, anaangalia. Anasema hivi kuna mtu yeyote uliyemuona anavaa? Sasa hiki ndio kimetoka. Sasa ukiona vitenge havijavaliwa na watu, ujue havifai. Amegeuka tena. Anataka vilivyowahi kuvaliwa. Yaani ukioa kamama kenye kiburi, chochote unachokifanya kwake hakifai. Ndio maana Mungu akaona isiwe shida. Mimi mwenye kiburi sijadiliane naye, ni kumpinga. Na Mungu kupinga kwake kuko tofauti. Akikupinga maana yake amekushusha. Na akikushusha maana yake unadharauliwa na kila mtu. Kwa hiyo kuishi na mama mwenye kiburi, babu utaisoma namba. Ndio wale ambao nilisema mzee Manoza siku ile kwamba yani anakuja mpaka mwilini kabisa, nguvu hana, nani ananipiga? Nipige. Unamwona, mwangalia mama mwenyewe. Sema hivi kweli nikishusha ngumi hapa huyu, si ataenda tumbi huyu? Na atakayelipa matibabu ni nani kama sio mimi? Kwa mwisho nasema mama hapigwi mtu. Nitakupiga kwa vitenge, kwa sendo, kwa vitu mbalimbali, lakini sio kwa ngumi. Maana roho yangu nimempelekea nani? Anitunzie. Maana nikikaa nayo itakurupuka, nitakurudishia nguvu. Wewe ngumi nani, nguvu huna. Na unajua kabisa mume wangu hajaokoka. Unaenda nipige, nipige. Unafikiri mume wako ni ndugu? Wa mama, niwaulize swali. Mume wako ni ndugu? Ni ndugu? Au mnasikia maneno yake na mchungaji mama rafiki yangu na baba yangu Manoza anasema nyie ni mwili mmoja. Theolojia za madhabahuni, mie mwili mmoja. Sasa huo mwili una roho, mbona hamsemi na roho moja? Ngoja mimi nikupe ukweli ambao hatukunibishia, nibishie tu. Unanisikia mama? Mume sio ndugu, ni mtu. Mlikutana barabarani, mlikutana kwenye harusi, mlikutana kanisani, mtu. Unasema huyu ni ndugu yangu, mbona unazaa naye? Huyo ni mtu kabisa. Tatizo mtaki kuambiwa ukweli. Sasa nimekuja mwenye miwani ya mbao, nataka nikwambie ukweli kwamba huyu ni mtu. Na ndio maana nasemaga siku zote, kuna klipu moja inatembea mitandaoni. Najua mzee Manoza anapinga, na wewe uje na fact zako. Kuna klipu inatembea mitandaoni, nawaambiaga hivi, kama kuna muujiza duniani, kama kuna muujiza duniani ni ndoa. Kwa sababu unaanza kuishi na mtu alafu unakula kiapo mbele ya kina mchungaji Manoza. Leo utasema mbona umekuja mwenyewe. Unakula kiapo, alafu ni rafiki yangu, kwa hiyo hawezi kuchukia. Unakula kiapo mbele ya wachungaji na mtu na kina Manoza wanajua unataka kufunga ndoa sio ndugu yako. Wanasema ule kiapo. Kwa nini wale kiapo? Mchungaji Mtheologia, kwa nini wale kiapo? Ndio maana mnasema sema, alafu yale maneno mnatusemesha tu. Sema kwamba utakuwa nani katika raha na tabu na shida. Sema hiyo shida hiyo utakuja kunisaidia mchungaji kweli?
Unasema niseme kwamba katika raha na shida na tabu nitakuwa tayari. Kweli? Na mimi mnanisema sema, huyu unayesema niseme kwake, mimi sijawahi kuishi naye. Sasa hizo raha na tabu nazifahamu mpaka nikatae? Na kijana kwa sababu hajawahi kumuona binti, hajawahi kuishi naye, anafikiri ule upendo wa maigizo ndio upendo wa kweli. Upendo wa uchumba sio wa kweli. Nakwambia live, ule ni wa bongo movie. Ule ni wa bongo movie wa maigizo. Hauna ukweli, hauna uhalisia, hauna ukweli wowote. Ule upendo unamkanyaga mwenzako, yeye ndo anakuomba msamaha. Yaani wewe uliyemkanyaga unaomba msamaha, na yule uliyemkanyaga anasema samahani niliweka mguu vibaya, samahani. Kila kitu kinakuwa maigizo. Hata kutembea unaigiza, kucheka unaigiza, kuongea unaigiza. Yaani ukiwa na mchumba hata kucheka utasikia. Wakati ukiwa peke yako unacheka mpaka meno na, lakini ukiwa na uchumba ni maigizo. Na hata mkitoka kuoana ile wiki ya kwanza ile si mwezi, yani ile ni maigizo matupu. Anatoka kazini one way nyumbani. Umewahi? Nimeona unatia huruma. Nije nikae. Mpaka unasema isei, ndoa ndo hii. Yaani Mungu nilichelewa wapi? Wewe subiri kwanza. Subiri kwanza. Utakuja kumfahamu baadaye. Utamfahamu baadaye huyo mwigizaji. Ndio utakapojua, kumbe lilionekana listaarabu, kumbe ni Boko Haramu hili. Kumbe liali shababu, lilificha mabomu. Unamuuliza anapoanza kuwa yeye sasa, unasema mbona leo umechelewa, umetoka saa ngapi? Saa 10. Mbona leo umechelewa? Kwa hiyo unataka kunifanya mimi paka wa nyumba hii? Baba kaka mimi. Yaani mara hii umeshakuwa paka wa nyumba hii kweli wakati zamani. Maigizo yameisha. Mwigizaji siku zote huchoka. Huchoka, mwigizaji huchoka. Kitu chochote cha maigizo siku zote kinachosha. Amen. Haleluya. Kwa hiyo wachungaji hawa ndio namaliza, maana muda wetu umeenda. Kule mnajua kupika kunaendelea, kila kitu kinaendelea. Wewe ni kufika tu, dada, leta chakula tumefika dada. Lakini yeye mwenyewe ndio kila kitu. Kwa hiyo hawa akina Manoza wanatuambia, unasemaje niseme nitavumilia tabu zake? Nazijua. Mungekuwa mnaturuhusu nikae naye miaka 2 nimjue tabu zake na mateso, alafu ndo mwaka wa 3 ndo tuje kwako, ndo uniulize utakuwa tayari kuvumilia? Niseme kweli nimemfahamu, ana maneno mabaya kinywani lakini nitavumilia. Ni mbaili kutoa hela za matumizi lakini sio mbaya. Yaani haninunulii chochote, nimeshamtambua, nitakuwa najitegemea. Yaani hawezi kujitambulisha hata mbele ya watu kunisifia, lakini anyway sio shida. Yaani nimjue. Lakini sasa simjui. Ndio maana sina uoga wa kusema ya katika shida na raha, katika tabu na nini. Hasa nafika naye nyumbani ndo nagundua ndio huyu nilisema katika shida na raha hizi. Ndio mwisho anarudi kwa mchungaji, mchungaji, ni kweli mlisema katika shida na raha, lakini mateso ya mwanaume huyu, mateso. Kuna mama mmoja alikuja serious akasema, mchungaji, naomba tuombe maombi magumu. Unaelewa maombi magumu? Unaelewa dada yangu? Maombi magumu. Nikasema maombi magumu? Kwani? Akasema kwa sababu anakasimulia mateso anayopata kwa mumewe. Mateso makali. Na kweli mpaka mimi mwenyewe nikasema huyu mwanaume alizaliwa mwaka gani? Yaani mateso anayomtesa mkewe. Akasimulia kweli, nikamwonea huruma. Lakini sasa tatizo Likawa kwenye maombi magumu. Akasema kwa sababu mchungaji, nyie mnasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe mpaka kifo kitakapo watenga. Akasema na mimi nikimwangalia afya yake sio wakufa leo. Yaani alivyo sio wakufa leo. Anaugua, anaenda Tumbi, anarudi, anaenda wapi, anarudi, hafi. Sasa haya mateso mchungaji, mimi nitakaa nayo mpaka lini? Kwa hiyo nikamuuliza, kwa hiyo nitakaje? Akasema tuombe maombi magumu. Kwa nafikiri mpaka hapo umeshayaelewa. Hata bila kusema umeshayaelewa maombi magumu. Nikamwambia mama, are you serious? Akasema yeah, I'm serious. Sasa na mimi nikaongea neno la maarifa. Nikasema sasa mama yangu, mimi naona tusipate tabu kumwombea aliye mbali. Kwa sababu inabidi nitumie nguvu kubwa upako kwenda kwake kutimiza hayo maombi magumu. Nikasema unaonaje sasa niombe na wewe uliye karibu? Akasema mimi hapana, mimi hapana. Yaani anaombea tumuombee mume wake afe. Nikasema unaonaje tukuombee wewe ndio ufe upumzike? Maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Sasa kama umeteseka na mwanaume, si upumzike baada ya tabu yako nikuombee. Mungu akurestishe in peace. Akasema hapana mchungaji, hayo hapana. Yaani yeye anaombea mwenzake awai, yeye aendelee kula mema ya nchi. Ndio uone huyu kiumbe